Inapotokea unaoa au unaolewa na haujajiandaa, haujawa na maandalizi sahihi, ndoa yako itafeli. Tunawajua wengi, nimewaona wengi. Jiandae kisaikolojia, jiandae kuwa chini ya mamlaka pia mwanamke. Yaani wewe umekuwa huko unapanga nyumba, unarudi nyumbani kwako muda wote unaotaka. My dear, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Mwanzo, mwanamke atatawaliwa na mwanaume. Kwa hiyo mwanamke kama hauko tayari kutawaliwa, you better don't get married. Yaani fanya maandalizi tu ya kutawaliwa. Ukiambiwa no ni no. Haijalishi wewe ni mrefu kama twiga, afu mume wako mfupi kama chupa ya soda. He is a man and he has authority over you. Kwa hiyo jifunze kwamba mimi ninaingia kwenye ndoa hapa nitatawaliwa, hata kama nimesoma mpaka mwisho wa madarasa, lakini mume wangu tu ameishia darasa la 7B, as long as wewe umeshakubali kuolewa naye, kubali kuwa chini ya mamlaka. Lakini pia kwa hiyo jiandae kisaikolojia, jiandae, kuna majira tu hamtaelewana kwa sababu you are different people from different backgrounds. There's a time yani things won't go smoothly. Na nataka tu niwaambie watu wa Mungu, maandalizi ni muhimu sana kabla tuingia kwenye ndoa. Maandalizi sahihi yatakusaidia kuwa kwenye kujua what to expect in a marriage, kwa sababu usipopata maandalizi ya kutosha, hata mkulima asipoliandaa shamba lake vizuri hawezi kutegemea mazao ya kutosha wakati wa mavuno. Kwa hiyo binafsi huwa nasema maandalizi, ndio maana nimeandika hiki kitabu cha Fahamu Haya Kabla ya Kuingia Kwenye Ndoa, kwamba kuna vitu unahitaji kuvifahamu, ni nini unakitegemea na nini unatakiwa ukitarajie kuna unapoingia kwenye ndoa, na wewe kama mke na mume ni nini nafasi yako katika ndoa. Lakini pia jambo la tatu, kwa nini ndoa nyingi siku hizi zinashindwa kudumu, ni swala la watu kuingia kwenye ndoa wakiwa na sababu mbalimbali ambazo ninaweza nikasema long motives. Yaani vitu vinavyowafanya watu kuingia kwenye ndoa sio vitu vizuri. Mtu anaingia kule anawaza, nikiingia kwenye ndoa nitapata hela, huyu mwanaume atanipa hela. Au mtu anaingia kwenye ndoa ili jina lake liwe namna fulani. Kwa hiyo vile vitu ambavyo alivitarajia kuvipata kwenye ndoa anaposhindwa kuvipata, yani ni nini, kwa nini unaingia kwenye ndoa? Dr. Myles Munroe aliwahi kusema when purpose is not known, abuse is inevitable. Kwa hiyo lakini pia anasema kwenye ile Mithali 29:18, watu wangu wanaangamia pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo unaingia kwenye ndoa na haujui ni nini unakifuata, nini za kukitarajia. Unaingia ili upate hela, na unapokosa hela ndoa inavunjika. Yaani kuna watu tu wanaingia kule wakachune wanaume, kuna watu wanaingia kwenye ndoa ili wachune wanawake. Kwa hiyo unapoingia kwa mtazamo wa kuchuna na vya kuchunika usipovikuta, unakata mkataba wa ndoa, unaishia njiani. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafundishwe. Ndio maana kwa kweli mimi nimewekeza sana kuwasaidia watu katika kujua ni nini wanatakiwa kwenda kukifanya. Na kama ambavyo nimesema, ndoa ni wajibu. Kama hauko tayari kwenda kuwajibika, kwa kweli ni bora tuendelee tu kukaa single na ufurahie maisha yako. Kama hauko tayari kutawaliwa, ni bora tu ubaki single ufurahie maisha yako. Kama hauko tayari kuwa chini ya mamlaka, hivyo. Wanaume eti mtu anakuta mwanaume ameoa, anambia mke wake usinifuatilie fuatilie. Kama ulikuwa hutaki kufuatiliwa fuatiliwa, ungeishi mwenyewe. Kwani wakati unaishi mwenyewe kuna mtu alikuwa anakufuatilia fuatilia? Lakini as long as mmeshakuwa wawili, yani wewe ni mke na mume, yani lazima tu atakufuatilia kwa sababu anawajibika. Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mume wake. Sasa mimi nitakulindaje nisipokufuatilia? Yaani kufuatilia is one of the responsibility. Wewe unatakiwa umfuatilie mume wako, lakini mume pia anatakiwa umfuatilie mke wako, ujue well-being yake na mambo kama hayo. Sasa mtu umeoa afu tena unasema mimi sitaki kufuatiliwa fuatiliwa. Yaani kama ni kijana unayeniangalia sasa hivi, haujaoa na hutaki mambo ya kufuatiliwa fuatiliwa, baki tu na maisha yako, mtu wa Mungu, kwa sababu utaenda kuongeza stress. Yaani mambo wanaume wanasema, yaani mimi sipendi mwanamke anipigie simu aniulize uko wapi? As long as uko, yani wewe ni mume wangu au ni mke wako, nitakuuliza tu uko wapi. Nitakuuliza uko wapi. Kama ulikuwa hutaki kuulizwa uko wapi, ungeishi tu hayo maisha yako, unakaa huko mpaka saa 9 usiku, no one asks you. Lakini as long as umekubali kuingia kwenye ndoa, kuulizwa uko wapi is inevitable.
Kuulizwa unafanya nini is inevitable. Kuulizwa unachati na nani, hiyo message za nani, yaani utaulizwa tu, utaulizwa kwa sababu hivi vitu vidogo vidogo hivi vidogo vidogo watu wengi kwenye ndoa havihitaji. Mtu hataki kuulizwa unachati na nani. Mimi nitakuuliza kama nikiona kuna wasiwasi. Na wewe mwanaume ukiona kuna shida utauliza, wewe ni mlinzi. Sasa ukianza kusema mimi sitaki kuulizwa uko wapi, sitaki kuulizwa unaongea na nani, sitaki kuulizwa hii namba ya nani. Hutaki kuulizwa. Hiyo sasa hukujiandaa kwa mke wala mume. Na ndio maana ndoa zinafeli. Leo hii kuna watu wameachana kwa sababu tu ya simu. Kuna watu wameachana kwa sababu tu ya message. Kuna watu tu wameachana kwa sababu ya hizo vitu. Sasa if you can't work on those small small things, better you don't enter in a marriage. Lakini pia jambo jingine, ubinafsi. Yaani kuna mtu ameingia kwenye ndoa alafu ni binafsi. Watu ni wachoyo. Mimi nashangaa, wewe mke unakuwa mchoyo kwa mume wako, wewe mume unakuwa mchoyo kwa mke wako. Why did you get married? Biblia inasema kwenye ile Wafilipi 2:4, anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine. Kwa hiyo umeingia kwenye ndoa, don't be selfish. Yaani kuna mwanaume unatoka huko kazini unapita si break point, unaagiza nyama za 30,000, mtu wa Mungu. Unakula, unaagiza na juisi smoothie nzito, unakunywa, wanywaji pombe unaagiza si bia ngapi, alafu nyumbani ukifika unasema umeshiba, hujui mke wako amekula nini. Hiyo ni roho ya ubinafsi. Mimi huwa nasema umeagiza kitimoto kilo 1, agiza kilo 1 nyingine umpelekee mke wako. Wewe ni mke pia, umepita mahali umenunua kitu, mchukulie na mume wako. Kuna wanaume unakuta yeye anapendeza tu, anapendeza. Kuna kapo moja fulani nilikuwa naijua, yeye ni yule mume anavaa tu suti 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 suti, lakini mke wake anavaa malonya lonya, vile viatu, unajua vile viatu vya mwenge vinavyozoga usiku usiku vile vimepakwa rangi, unanunua usiku, asubuhi unakuta ni chekundu, unakuta ndio hivyo viatu mtu ana Mrs somebody anavaa. Acha ubinafsi. Umenunua suti yako, pita na duka la wanawake, mnunulie na mwenzako suti. Umenunua nguo ya ndani, pita chukua na nguo ya ndani ya mwenzako. Lakini hakuna mtu ambaye anapenda kuishi na mtu binafsi. Unapoingia kwenye ndoa na ukawa na roho za ubinafsi, my friend, ndoa itafeli. Kwa sababu kwa mfano hizi familia zetu za Kiafrika, unakuta mmefunga ndoa alafu uchumi upande wa wazazi hauko vizuri. Mume mara nyingi, wanaume wengi huwa wanaweka priority kujenga kwao, lakini una mwana wa Mungu umeangalia na upande wa mke wako upakoje? Au wewe tu ndo unakazana kuwajengea nyumbani kwenu, umewekea tiles, umewekea umeme, lakini nyumbani kwa mke wako hadi aibu kwenda. Hakuna mtu atakayefurahia mahali fulani kwao, yani upande wa watu wengine ndio uwe mzuri afu kwao pasiwe. Wewe ni mwanaume umeoa, kila siku unatuma tu hela kwenu, unatuma tu hela kwenu. Hata siku moja huwezi ukachukua hata 50,000 au 100,000 akasema hizi hapa pia hela mke wangu wape kwenu. The same applies hata wanawake. Unakuta wewe mwanamke yani unamtumia tu hela mamako, mamako, mamako. Mama mkwe wako hajawahi kupokea hata shilingi 10 yako. Mwanaume anaweza asiseme, lakini that is the spirit of selfishness. Kwa hiyo let us not be selfish. Mimi huwa nasema kama wanafamilia, sisi binafsi tumeweka budget ya kusaidia nyumbani, na tunajua kwamba mwezi huu tukituma huku upande wa mke, huku upande wa mume. Anyway, kuna wengine ambao yumkini mmeolewa na mmeoa na maisha yenu kote kwa wazazi kuko vizuri, hiyo haitakuhusu. Lakini kama umeolewa au umeoa na upande mmoja bado mambo hayajakaa vizuri, unakuta upande labda fulani hata hawajasoma, kuna watoto bado wanaenda shule, contribute. Acha kuwa mchoyo. Acha kuwa mchoyo. Hata kama ni upande wa mke. Na kwa bahati mbaya, sijui ni bahati mbaya au nzuri, lakini hasa hasa jamii za Kiafrika watu wengi huwa hawataki upande wa mke usaidike. Yaani unakuta yani hata ndugu macho yote wanamtolea ndugu yao. Wewe hela zote wewe unapeleka upande wa mke wako, sijui nini unawasaidia. No.
Leo wewe mama mkwe unaongea hivyo, hutaki upande wa mke wa mtoto wako asaidike, na wewe una mtoto wa kike. Kesho yule mtoto wa kike atakapoolewa, kwa hiyo na yeye mume wake asije kukusaidia. Hivi vitu vina cross, vinakata sehemu zote mbili, lakini the point is tusiwe wabinafsi. Mmeamua kuwa kitu kimoja. Huzuni yako ni ya mke wako, raha yako ni yani you share sorrows, you share happinesses. Leo mke wako anasoma, anarudi nyumbani ana assignment, huyo huyo mwache akupikie, huyo huyo afue nguo. Wakati mwingine wanasema mke wangu uko busy, uko shule, mimi niache nitakusaidia kupika. Sio Watanzania. Ila wewe unayenitazama ni mtu mzuri sana, unaweza kuwa hivi. Hey, tunabebeana mizigo, tunasaidiana. Kwa mfano mimi mume wangu wakati ameenda nje anasoma PhD, mimi nilikaa tu nikaa nampikia, nalea watoto. Nilisimamisha mambo yangu yote just to watch, kumsaidia yeye kile alichokuwa anafanya. Leo na yeye alipomaliza niko nasoma na yeye ananisupport mimi. Pale ambapo siwezi, ananiambia mke wangu umechoka, wewe sasa hivi deal tu na mambo ya shule. Vitu vingine si kuogesha watoto, I will just help you. Kwa sababu I'm not a robot. Ile tu just because mtu ni mwanamke, wewe mimi nimekwambia simama kwenda kusoma mwenyewe. Hizo vyombo utaosha, watoto hakikisha hii nyumba iwe safi na huduma zangu zote nipate. Don't be selfish. Small small things matters in a relationship. Lakini kuna ubinafsi wa tendo la ndoa. Wanaume ni wabinafsi. Tafiti zinaonyesha. Yaani mwanaume unakuwa unajiona kama vile tendo la ndoa ni la kwako peke yako. Nani kakwambia? You all need it. Lakini kuna mwanaume unakuta, mimi nina wanawake nimekutana nao, mtu anakuambia mama, mimi toka ni leo, yani leo sijui na miaka 20, sijui hata kilele ni wapi. Sijawahi wala sijui. Sina muda, yani mwanaume hana muda kabisa wa kujali hisia zangu kwenye tendo la ndoa. Mwanaume ananihitaji tu pale anapokuwa anahitaji yeye, lakini sio mimi. Na nataka niwaambie watu wa Mungu ambao mnanisikiliza, hili jambo limeathiri sana ndoa nyingi. Tena ndoa za wana wa Mungu. You don't know ni kwa namna gani. Niliandika siku kadhaa zilizopita kwamba moja ya sababu zinazofanya wanawake wanakuwa wakali kupitiliza. Wewe mwanaume unayenitazama, nenda kafanye tafiti. Kitu kinachofanya wanawake wanakuwa wakali kupitiliza, kitu kidogo anawaka kama moto wa petroli. Moja ya sababu ni kutokufikishwa kileleni kwenye tendo la ndoa. Kwa sababu mwanamke anapofika kileleni, kuna vitu anavyotakiwa kuvitoa. Vile vitu visipokuwa vinatoka, vinatengeneza tension na msongo kwenye akili yake. Unakuta mwanamke muda mwingi anaumwa kichwa, anaumwa maumivu ya kiuno na mgongo, lakini pia anakuwa very short tempered. Kitu kidogo tu anawaka. Unamwambia, jamani, hii kitu. Kumbe shida hufanyi vizuri kwenye tendo la ndoa. Kwa hiyo jamani, tendo la ndoa lina, you can learn it. Go and learn. Usijidai unajua, yani kajifunze. Maarifa yapo, vitabu vipo, yani vitu vinafundishwa. Nenda katafute maarifa ya namna gani unaweza ukalifanya vizuri tendo la ndoa na mke wako akabaki akiwa na amani na akalifurahia, lakini na ndoa yenu ikaendelea. Akisema pride, wanawake, kuna wanawake pia ni wabinafsi kwenye tendo la ndoa. Akigombezwa au akinyimwa kitu fulani, na yeye anakomesha kwamba sasa na mimi nakukomesha, sitakupa tendo la ndoa. Sasa inakuwa ni, yani inakuwa ni wanavutana huku na huku. Na kimsingi sasa wanawake, unapomnyima mume wako tendo la ndoa, unampa, anakuwa pia na yeye na tension, hawezi kufanya kazi vizuri. Lakini pia unamweka kwenye jaribu la yeye kutembea na wanawake wengine. Ngoja nikwambie kitu. Mtu, hata wewe mwenyewe jifanyie tafiti. Unapokuwa na njaa, yani unakula chochote. Yani mtu mwenye njaa anakula chochote ili mradi tu aondoe njaa yake. Sasa that's the same applied kwa wanaume wanapokuwa wanazuiliwa tendo la ndoa. Usije ukashangaa mwanamume wako anatembea na mdada wa kazi au anatembea na mtu ambaye kumtajia, kwa sababu njaa yake, yani unajua njaa ya mwanaume kwenye tendo la ndoa inafunga hata akili zake. Yani hata kama amesoma mpaka mwisho wa madarasa, lakini akili yake ya maamuzi kipindi hicho ambacho yeye kichwa chake cha chini kinataka tu kisimame, my dear friend, kichwa cha huku juu hakifanyi kazi. Kwa hiyo be so kuwa makini sana, usimnyimie mume wako tendo la ndoa wala mke wako. Mimi huwa nasema hivi, mkigombana nyie viungo havijagombana. Ndio maana Yani kimsingi tendo, yani mume na mke mnatakiwa mlale kitanda kimoja. Mnapolala kitanda kimoja na mmegombana, mnaposhiriki lile tendo la ndoa, lile tendo ni agano. Kwenye lile agano kuna patanisho, tunapatanishwa kwa agano. Na hata Biblia tunaona Kristo alirudi duniani kutupatanisha na Mungu tulipokuwa tumetenda dhambi kupitia lile agano la yeye kufa pale msalabani. Sasa sisi tunapokuwa tunashiriki lile tendo la ndoa, kuna exchange of blood vessel, kuna exchange ambazo zinatokea. Sasa tunapofanya hizo exchange za vitu, tunatengeneza lile agano, ile covenant inazidi kuwa imara. Ndio maana wanaume wengi ambao unakuta uko mbali na mke wako, yani mke wako yuko Mtwara, wewe uko si Sumbawanga, ule muda wa kukutana na kufanya tendo la ndoa unakuwa ni mchache. Hapo katikati ya adui anaweza akapata nafasi ya kuwapiga na kujikuta mnavunjiwa ndoa zenu. Mpango wa wanandoa ni wakae pamoja, na kinachounganisha ndoa pamoja na mambo mengine na upendo, lakini there's a covenant ya lile tendo la ndoa ambalo linaendelea kuunganisha nafsi zenu na roho zenu na miili yenu, mnaendelea kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema hivi, hujui kwamba aliyeungana na kahaba ni mwili mmoja naye. Kwa hiyo kuna ile mnapokuwa mnafanya tendo la ndoa mnazidi kuwa kitu kimoja. Ndio maana wanandoa waliokaa muda mrefu wanafanana. Umewahi kuwaza ni kwa nini? Nenda kafanye tafiti. Kwa hiyo ubinafsi wa vitu, ubinafsi wa fedha, ubinafsi wa wakati mwingine unakuta baba anafanya vitu amshirikishi mama, anunua viwanja amshirikishi. Unakuta mume washauri wake wakubwa ni wazazi wake na ndugu zake na sio mke. Hakuna mwanamke ambaye anatamani akae kwenye ndoa kama tu kivuli. Tunatamani tushirikishane mawazo, sio tu kupeana taarifa. Kuna wanaume pia mtu anampa tu taarifa mke wako, yani unatoa tu taarifa. No, usimpe taarifa, mshirikishe hata kabla ya maamuzi na mkubaliane kwamba hiki kitu tukifanyeje na kwa namna gani. Nasema pride pia kuna wanawake ambao ni wabinafsi. Unakuta mtu anajenga nyumba kijijini kwao, anachukua hela na mkopo na amwambii mke mume wake. Mume wako atakapogundua ya kwamba kuna vitu unavyovifanya lakini haumjulishi, kuna kiwango fulani cha uaminifu kitakachoweza kupungua. Mimi nadhani kwa leo tumeishia nadhani mambo manne. Siku inayofuata tutaongelea jambo la tano ambalo ni marafiki wabaya. Mungu akubariki. Kama kuna jambo lolote ambalo limekugusa, usiache kushare hapo kwenye comment section. Una swali lolote, una mchango wote, usiache kuniandikia kwa barua pepe ya winniekilemo@gmail.com au kwa namba yangu ya simu 0769 14 11 05. Tunakaribisha sana kanisani kwetu ELM Goba, nyumba yenye matokeo makubwa. Lakini pia kwa changamoto yoyote ya mahusiano na ndoa, usiache kunipata kama mshauri na msaikolojia kwenye mambo ya mahusiano na ndoa. Shalom shalom, na Mungu akubariki. Amen.